Lakini mimi tu mwanachama wa klabu Yanga nimegusa medali, nimeliona kombe kwa macho, yeye ataliona wapi? Labda kwenye TV. Sasa ukishagundua hivyo, acha kubeza hivyo vitu, ungana na watu uweze kuonesha kwamba mimi na hao wenzetu tuko pamoja, tunarudi kwenye mpira wetu wa ndani, tunaendelea na utani wetu. Lakini sasa yeye kazi yake wamecheza na timu si imefanya nini, wao wamefanya nini? Sisi kaka tayari tuna medali ya kwanza hii tunahesabu, sio? Tunakwenda kuchukua medali ya pili wapi? Mbeya. Tunakwenda kuchukua medali ya tatu Tanga. Yeye ana medali gani? Hana, hata ya Mapinduzi imemshinda, lakini bado anapiga kelele na beza. Ndio hayo tunasema sisi tumekwenda tumerudi na kitu, lakini wao wanakwenda mbali wanarudi na makopo. Sawa, sababu inakuwa kama chizi safari ambayo tunajua akienda lazima arudi na makopo.
Nini mmejifunza Young Africans kwenye mashindano haya, hususa kwenye hatua kama hizi, ikiwemo na goli la ugenini ndani yake?
Sisi kwanza tumewafundisha wenzetu wote waliobaki Tanzania namna ya kucheza fainali na namna ya kucheza away. Sawa, kwa sababu tulikuwa Tanzania tukienda away tunakufa goli nyingi, 5, 3 ngapi, lakini this time timu inashinda hata kama kuna fitina bado watu wanapigana. Kwa hiyo muhimu ni kuwekeza kwenye wachezaji wazuri, muwe na jicho zuri la scouting ili wachezaji waweze kuwapa kile ambacho mnakitaka. Lakini kingine ambacho ni mimi nimejifunza kusema ukweli ni kwamba wenzetu wanapoamua kwamba hili kombe sisi tunalitaka, aishi kwenye pitch. Sawa? Wana mipango mingi sana kuhakikisha kwamba kombe linabaki. Cha kwanza sisi tuliwazidi kwenye pitch almost kwenye kila kitu. Umeelewa? Lakini hebu angalia baada ya kugundua kwamba tumewashinda kwenye kila kitu, wakawa wenzetu wana timing tu, mipira kuchelewesha, sawa bwana, lakini mashabiki wao timu ikishambuliwa, yani mkiona kabisa hii timu inashambuliwa, wanawasha fireworks, wanapiga mafataki, uwanja wote unakuwa moshi, akichezeki kitu, wanawapa nafasi wachezaji wao waweze kurudisha nguvu iliyopotea, kurudisha pumzi iliyopotea. Mkirudi tena mkikipiga, wakiona wanazidiwa tena mnashambuliwa, wanapiga mafataki. Umeelewa? Lakini vile vile ikitokea penalty, goalkeeper goli lolote atakalokaa, kuna majukwaa maalum yamepangwa, safu ya mashabiki ambao wao kazi yao ni kumhakikisha wanamtoa mchezoni goalkeeper. Diarra ni mtu ambaye mpaka anapewa man of the match haikuwa kitu cha kawaida. Si umenielewa? Ni kuona kitu alikiona, saikolojia yake ilikuwa kwenye hali ya juu sana. Pamoja na kelele na mafataki aliyopigiwa na moshi aliyokuwa anapuliziwa, lakini bado alisimama imara. Kwa hiyo hii tujifunze sisi kama Watanzania, mechi zinapokuja hapa kwetu, sawa? Tunatakiwa sisi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaanikiza kwanza nje ya uwanja. Shabiki ana nafasi ya kuipa ushindi timu yake. Sisi wale tungewafunga hapa, kule ilikuwa ni kazi inakuwa nyepesi. Lakini hizi kazi imekuwa ngumu, ndio maana umeona tumeshinda lakini bado hatujarudi na kombe. Kwa hiyo next time si tukipiga pale tukiwasha fireworks wanatukataza. Tukipiga mabomu nini mafataki si wanatukataza. Ukifanya hiki wanatukataza. Tuna ball boys, tuna kila kitu, tuna federation. Bado wanaweza kusaidia kwenye hili, kwa sababu mwisho wa siku hili ni swala la kinchi. Tumeenda kule pia limekuwa swala lao la kinchi kabisa. Umeelewa? Kabla ya dakika 90 tulikuwa marafiki, baada ya mchezo urafiki ukaisha, jamaa hawatutaki, wanataka kuanikiza ushindi. Umeelewa? Kwa hiyo hii tujifunze. Tunaenda Yanga msimu unaofuata, wenzetu pia na timu zingine zitakuja timu hapa, tuhakikishe kwamba tunapambana timu iweze kupata matokeo hapa. Away ni 50-50, ingawa sisi tumeonesha ubora, lakini bado tulikuwa tunahitaji tena goli lingine. Kwa kama tungeweza kuanikiza vizuri hapa, sisi tungekuwa tunaongea kitu kingine ndugu zangu.
Bwana, medali ya Feisal umeivaa?
Nadhani kuna picha nimeziposti mmeziona. Sawa, ibidi niichukue kwa sababu yeye hayupo. Nimeichukua, nimeivaa, mkiingia kwenye mitandao yangu ipo na hapa ipo, lakini siwezi kuitoa kwa sababu kile ni kitu ambacho kina heshima yake, huwezi ukakitoa tu kila wakati, umeelewa? Lakini huwezi kujua nani ni nani hapa, unaweza nikaporwa mimi medali. Lakini mwambieni kwamba medali yake ninayo, kama atahitaji basi tuwasiliane, namba zangu anazo.
Imekuwa rahisi kwa kiwango gani kuipata medali?
Kwa maana gani, mimi au kama club?
Wewe kuipata wewe mwenyewe medali ya Feisal imekuwa rahisi kwa kiwango gani?
Sasa si medali inahesabika kwamba huyu mchezaji aliwahi kuwepo kwenye timu yetu, akaonesha uwezo wake, ana mchango wake, si ndio? Na CAF anamhesabu kwamba yupo ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo medali inapotoka na yeye lazima awepo. Umeelewa? Lakini tutawasiliana na viongozi. Mimi siwezi kukaa nayo sababu mimi sio mchezaji. Tunaweza tukamtafuta tukampelekea tu hata medali yake. Tuone kama atakataa na hii. Si mishahara anaikataa, tuone na medali kama atakataa.
Na hii tuna
Yes, jeuri.
Jimmy Kindoki.
Naam.
Nakumbuka.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine nani tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.